Itapelekea wewe kupata hifdhi au kuwapatishia hifdhi na dhamana hao ambao utakao kuwa umewaacha hapa duniani. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anaashiria kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mungu anasema hakika wale ambao waliosema kwamba Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma istaqamu, kisha wakanyooka wakashikamana na njia ya Mwenyezi Mungu, wakalingana katika njia ya Mwenyezi Mungu sawasawa, wakawa na msimamo mzuri katika dini ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo yale yale mawili ambayo Mwenyezi Mungu aliyosema. Walisema Mwenyezi Mungu ndiyo Mola wetu, na hakuna kaulun sadid, hakuna kauli ambayo iliyokuwa ya haki kama vile mtu kusema kwamba Mola wake ni Mwenyezi Mungu na akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndiyo kauli ya kwanza wakati mtu anapokuwa amesema la ilaha illa Allah. Hakuna kauli ya haki kama vile mtu kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anaashiria sehemu ya maneno ya haki ni mtu kusema la ilaha illa Allah, kukubali tauhidullah, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo ambaye anayefaa kuabudiwa na kuyaweka hayo katika matendo. Thumma istaqamu, kisha wakashikamana au kisha wakawa na msimamo, na hii ndiyo taqwa Allah. Kwa hiyo zile sharti mbili Mwenyezi Mungu anazitaja huku kwa uslubu mwingine. Mungu anasema tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremsha malaika wakati ambapo watu hawa watakuwa katika hali ya sakaratul maut, wakati wanapotaka kufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawateremsha malaika. Malaika hao watawaambia alla takhafu wala tahzanu. Waarabu wanasema kwamba alkhawfu, uoga, huwa alhamu min amrin mustaqbal. Uoga kila siku unakuwa kwa kitu ambacho hakijatokea, ndio uoga. Walhuznu huwa alhamu ala amrin fait au ala amrin madhi. Na huznu ni mtu anakuwa na stress kwa kitu ambacho tayari kimekwisha pita. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wakati huyo anawaambia hao malaika, hao Waislamu ambao walikuwa na hali kama hiyo, wakati watakapokuwa katika hali kama hiyo walikuwa wacha Mungu. Mungu anasema alla takhafu, waambieni hao kwamba wasiwi na uoga huku ambapo wanakokwenda. Huku ambapo wanakokwenda kuna pepo ya Mwenyezi Mungu, kuna fadhila za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa duniani qalu rabbuna Allah, walisema maneno waliokuwa ya kweli, na maneno ya kweli ni tauhidullah. Thumma istaqamu, kisha wakawa katika msimamo katika dini ya Mwenyezi Mungu, bimaana walikuwa wacha Mungu. Kwa hiyo kule ambapo wanakokwenda kuelekea kwa akhera wasiwi na matatizo, kwa sababu walikuwa ni wacha Mungu. Kisha Mungu asema wala tahzanu, wala wasihuzuniki kwa yale ambayo watakayoyaacha duniani, familia na nini na watoto na mke, wasihuzuniki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiyo ambaye atakayewasimamia. Kwa hiyo katika aya Suratul Nisa Mwenyezi Mungu anasema falyattaqullah waliyaqulu qawlan sadida. Katika aya hii ya Suratul Fussilat Mwenyezi Mungu anasema tatanazzalu alaihim malaikatu alla innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wakasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakasimama vizuri, wakawa na msimamo. Na kama tulivyosema kwamba hakuna maneno ambayo yaliyokuwa ya kweli kama tauhidullah, bimaana watu wakamcha Mwenyezi Mungu peke yake au wakamfanyia Mwenyezi Mungu tauhid peke yake, wala hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa wacha Mungu, wakawa katika msimamo ambao uliokuwa thabiti kufata dini ya Mwenyezi Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa manhaji ya Ahlus Salaf. Kwa hiyo watu kama hao Mwenyezi Mungu anawapa dhamana katika aya tofauti kwamba wasiwi na hofu siku ya Kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaandalia pepo. Pia wasihuzuniki kwa vile ambavyo watakavyoviacha hapa duniani, wake, watoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiyo ambaye atakayekuwa amewasimamia. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye anataka familia iwe vizuri, iwe salama baada yeye kuwa ameondoka, basi ayafate haya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameagiza. Tukawa tumeanza kuwataja hao mustadhafin, watu ambao wasiokuwa na uwezo, al-arabi, wanawake wajane. Wanawake wajane katika jamii si mzigo kama wanavyodhani wengine, isipokuwa pia ni njia moja au ni mlango katika milango ya thawabu, ni mlango katika milango ya thawabu. Na hii ni katika takrimu lislami lilmar'a, ni katika namna gani Uislamu ulimkirimu mwanamke. Ukifata tofauti ya mila zingine na Uislamu, utakuta yule mwanamke ambaye Amefiliwa na mume wake akawa mjane, Uislamu umemuhifadhi, Uislamu umemlinda, Uislamu umemwekea haki zake kamili. Tukitizama katika mila zilizotangulia, katika usul jahiliya, kabla Uislamu haujaja, mwanamke alikuwa anapofiliwa na mume wake ni kwamba na yeye anachukuliwa kama mataa, na yeye anachukuliwa kama mali. Bimaana katika mirathi wale ambao watakaorithi na yeye wanamrithi kama vile wanavyorithi shamba, kama vile wanavyorithi nyumba. Kwa hiyo na yeye anakuwa kama mali fulani. Bimaana na yeye yule ambaye atakayerithi mfano fulani, mtu huyu atamrithi, atarithi hichi kama katika sehemu yake atarithi huyu. Na ndiyo maana zamani katika enzi hizo ilikuwa inafikia mtu katika mirathi ambazo atakazozipata yeye, inawezekana akamrithi mke wa baba yake ambaye sio mama yake mzazi. Mtu alioa wanawake wawili pengine, au alizaa watoto kwa wanawake tofauti, alizaa watoto kwa wanawake tofauti, kisha baada ya kuwa mzee huyu amefishwa, ni kwamba katika zile mali ambazo alizoziacha watoto wake ambao aliwazaa yeye, kuna mmoja atamrithi huyu mwanamke na wengine atamrithi huyu kinyume na mama yake. Maana kama mtu alikuwa na wake wawili au watatu, akazaa kwa hao wanawake watoto zaidi ya kwa huyu akazaa watoto na kwa huyu akazaa watoto, wakati mali zitakapokuja kugawiwa mirathi, ni kwamba huyu mama wa huyu atakwenda kwa mtoto fulani na huyu mwingine atakuja kwa mtoto mwingine, halafu hao wanakuwa kama mali, wanaweza hao watoto wanaweza kuwafanya kama wale ni mali zao, kisha wakastarehe nao kwa jinsi wanavyotaka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonyesha kwamba huko ni kumdhalilisha huyu mjane. Mwenyezi Mungu akasema wala tankihu ma nakaha abaukum illa ma qad salaf, katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu au katika wanawake ambao Allah alikataza kuwaoa katika sura An-Nisa, Mungu akasema wala msiwaowi wale ambao walikuwa ni wake wa baba zenu, sababu hii ilikuwa ni tabia katika jahilia, watu walikuwa wanawarithi wanawake wa baba zao ambao si mama zao kama mali. Huyu katika mali zake atachukua milioni 5 na huyu na mke wa mzee wake ambaye si mama yake, na huyu atachukua milioni 5 na mke mwingine wa mzee wake ambaye si mama yake, wanaendelea hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Uislamu ulipokuja, Allah akakataza jambo kama hilo. Pana, huyu ni mama yako, alikuwa mke wa baba yako, kwa hiyo ni haramu wewe kuweza kumwoa. Kwa hiyo yeye anapokuwa amefishwa, mzee anapokuwa amefishwa, huyu mwanamke ndiyo ambaye ana haki katika mali za yule mzee. Kama vile nyinyi watoto mna haki, pia na huyu mama ana haki katika mali za huyo mzee, wala yeye sio mali katika mali zake. Kwa hiyo unaona tofauti jinsi gani Uislamu ulimuheshimu mwanamke ambaye tayari amefiwa na mume wake na kumpa heshima yake kwamba na yeye anakuwa na haki ya kurithi, tofauti na hali ambayo iliyokuwa katika usul jahilia. Katika mila zingine hivi sasa kuna sehemu zingine ambapo mtu akifiliwa na mke wake au akifiliwa na mume wake ni vigumu tena kuolewa. Ni vigumu tena kuolewa kwa sababu ikiwa kwamba atakwenda kuolewa pengine anahofia kupata mirathi, anahofia kupata mirathi kwa sababu ikiwa ataolewa fungu lake huku litakuwa hakuna. Kwa hiyo anabaki hivyo hivyo, haolewi ili kuchunga mali au wanasema kuchunga watoto. Lakini Uislamu pia ukamkirimu mwanamke ambaye aliyefiliwa na mume wake. Sio hivyo. Wewe mwanamke ambaye uliyefiliwa na mume wako, ni kwamba una haki ya kupata mirathi katika mali ambayo mume wako aliyoacha. Pia zaidi ya hapo, una haki tena ya kuolewa na wanaume mwingine ili maisha yaendelee. Na hata kama utakuwa umeolewa kabla mirathi ya mume wako wa kwanza haijagawiwa, basi kule kuna fungu lako ni lazima utapewa. Mfano, mtu alikufa ameacha mali, huyu mke ana mali au ana sehemu ya mali katika mirathi ambayo mume wake ameacha.
Alhamdulillah, mwanamke huyo baada ya kumaliza ida yake akapata yule ambaye atamuoa, akawa ameolewa. Hata kwamba tayari amekwisha olewa huku kwa mume wake wa kwanza kuna fungu lake, ni lazima wakati mtakapokuwa mmegawa, ni lazima apewe chake, kwa sababu ni haki yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha iweka. Kwa hiyo Uislamu ukawa umemtilia haki ya irth, lazima atapata mirathi, pia ni lazima aolewe. Akipata yule ambaye atakaye kuja kumtaka baada ya hapo, pia amuoe ili aendelee na maisha kama kawaida. Lakini mila zingine ni kwamba ima achague kimoja, akitaka mirathi ni lazima aache kuolewa, akitaka kuolewa anaacha mirathi. Lakini Uislamu ukawa umempa haki zote, chukua chako huku, pia olewa na upate kile, au uendelee maisha kama jinsi alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu pia tena wale watoto zake wanaye pia wana haki ya kumsaidia, ikiwa kama atakuwa bado hajampata yule ambaye atakayemsaidia, wanaye ni lazima wamsaidie, pia Waislamu ni lazima wamsaidie. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaandaa thawabu kubwa au thawabu nyingi kwa yule ambaye atakayejihusisha na wale ambao watakuwa wanawake wajane, wale ambao hawana wale wa kuwasaidia. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, as-sa'i ala al-armala, as-sa'i ala al-armalati wal-miskin kalmujahid au al-qa'imu al-layla au as-sa'imu au al-qa'imu al-layla was-sa'imu an-nahar. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayeziendea shida za maskini, za watu maskini na wanawake wajane ambao hawana wa kuwasaidia, Mtume sallam akasema mtu huyo ni mfano wa mujahid, ni mfano wa mtu ambaye anapigana jihad. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwandikia thawabu za kama vile mtu ambaye yuko anapigana jihad. Au Mtume akasema au alqaimu llail as-saimu nahar, au Mwenyezi Mungu anamwandikia thawabu za mtu ambaye anasimama usiku kusali usiku mzima na anafunga mchana mzima. Kwa hiyo thawabu zake ambazo Mwenyezi Mungu anamwandikia, ima kama mujahid ambaye yuko uwanjani katika uwanja wa vita anapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kuiinua dini ya Mwenyezi Mungu, au mfano wa mtu ambaye usiku mzima anasimama anasali na mchana mzima anakuwa amefunga. Kwa hiyo ndiyo thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wale watu ambao watakaokuwa wanajihimiza na haki au na shida za wanawake ambao watakuwa tayari wamefiliwa na waume zao. Kwa hiyo tofauti ya Uislamu na mila zingine ni kwamba mwanamke huyo si mali kama jinsi watu wengine walivyokuwa wanamweka kama mali, isipokuwa bilaks yeye ndiyo ambaye ana haki ya kurithi mali ambazo mume wake atakuwa ameziacha. Ana fungu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea. Ikiwa kwamba yule mwanamume au yule mume ambaye aliyekufa atakuwa hana watoto, basi huyo mwanamke ana haki ya kurithi robo ya mali yake. Mali zinagawiwa mara nne, kisha mtu huyo mwanamke huyo anapewa sehemu ya nne ya mali yake. Na hapa panapotokea tatizo, mila zetu nyingi inapofikia hali kama hiyo, kijana ameoa, baada ya kuoa siku ndogo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchukua, bado hajaacha mtoto. Pengine kijana huyu anaweza kuwa ana mali nyingi. Inafikia kuna watu katika familia wanakuja wanasema huyu hana haki ya kurithi. Kwa nini asiwe na haki ya kurithi? Sababu ya kurithi imekwisha patikana katika mambo ambayo yanapelekea mtu kurithi, anikah, ndoa. Ndoa ikipatikana baina ya mke na mume, hii ni sababu ambayo inapelekea kurithi pia. Kwa hiyo sababu imekwisha patikana na yule mwanamume tayari amefishwa, hakuacha mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ndani ya Qur'ani, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad, na wake zenu hao ambao mliowaoa wana robo ya mali zenu ikiwa mtakufa nyinyi hamkuacha watoto. Kwa hiyo kama amekufa awe na mali zozote zile, ziwe nyingi ziwe ndogo, asipatikane yoyote yule ambaye atakuja kumdhulumu huu mwanamke mali zake au haki yake ambayo Mwenyezi Mungu amemwekea. Na haya ni mambo ambayo yanapatikana sana baina yetu. Mtu anachomoza, pengine mtu anafikia hata kusema kwamba Kwani kuna kitu gani ambacho ulituachia katika nyumba hii? Tutakupa kitu gani? Maana watu wanamdhulumu yule mama haki yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyomwekea. Hakuna haki hiyo, wala yule ambaye atakayefanya hivyo ni kwamba atakuwa amemdhulumu haki yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu. Na ikiwa kwamba yule mwanamume atakuwa aliacha watoto, hapo ndipo ambapo mwanamke anapewa thumun. Bi maana mwanamke ana haki mbili katika mirathi. Hali ya kwanza, ima anaweza akapata robo ikiwa kwamba yule mume wake amekufa hakuacha watoto. Hali ya pili, ikiwa kama yule mwanamume atakuwa ameacha watoto wawe wa huyo mwanamke au mwanamke mwingine, madamu ni watoto zake, hapo mwanamke anapata thumun. Hizi ndizo hali mbili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, na pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazitaja ndani ya Qur'ani. Yeye mwenyewe ndiyo akawa amemdhaminia au amemwekea haki yake ya mirathi, akawa ameitaja ndani ya Qur'ani ili asipatikani yule ambaye pengine anaweza akapandwa na sheitani akaja akadai kwamba kwa nini si au mbona sioni haki ya mwanamke huyu. Haki yake iko wazi ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masikitiko, kama tulivyosema, wengi sana wakina mama hao ambao waliofiliwa na waume zao wanakumbana na dhulma kubwa sana wakati wanapokuwa wanapewa haki yao ya mirathi. Au kuna na wengi sana katika sisi huwa wamefahamu kwamba haki ya mwanamke ni thumun, awe ameacha watoto au hakuacha watoto atapewa thumun. Sio hivyo. Kuna hali ambayo anaweza akapata robo ya mali, anaweza akapata robo ya mali kama yule mume wake ambaye aliyekufa hakuacha watoto, mwanamke huyo anapewa robo ya mali. Mifano kama tulivyosema, ikiwa kwamba mwanamume huyo atakuwa ameacha milioni 40, mama huyu anapewa milioni 10. Hizi 10 ni za kwako. Taslim anapewa mali zake, ni haki yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka. Ikiwa atakuwa ameacha nyumba 4 zina thamani moja, anapewa nyumba moja, sababu ni haki yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka. Asipatikane yule ambaye atakayekuja kupokonya haki ya huyu mama ambaye aliyefiliwa na mume wake na mume huyo hakuacha watoto. Ikiwa kwamba atakuwa ameacha watoto, hapo ndipo tulivyosema kwamba anapewa thumun, anapewa thumun. Thumun tuseme kama ikiwa ni milioni 40, bi maana atapewa milioni 5. Atapewa milioni 5, hizi ni zako, hizi ni zako, zingine zitakuja kwa watoto zake au kwa watoto wa yule mume ambaye atakayekuwa ameacha. Hii ni haki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka na ameidhamini kwa hawa wale ambao watakaokuwa wamefiliwa na ume zao. Kwa hiyo Uislamu ukawa umemwekea haki ya mirathi. Mwanamke ambaye aliyefiliwa na mume wake ana haki ya mirathi, na mirathi yake ni kama jinsi tulivyoisema. Masikitiko kama tunavyosema, anapatikana ndugu yake na marehemu anakuja kumdhulumu, au pengine katika thumuni hiyo anachukua kile kitu ambacho yeye anakitaka, sio thumun. Watu wanadhani kwamba thumun ni kile ambacho unakimpa mwanamke. Thumun ni hisabu, hisabu fulani, ni ATM ya mali za yule mwanamume ndiyo ambayo anapewa. Kuna nyumba nyingine, kuna kesi moja ambayo tulikwenda ya mirathi hivyo hivyo, wanasema mama alifishwa, mzee alifishwa, watoto wakampa mama kitanda na tandiko na televizio. Mzee alikuwa ameacha nyumba kama ni mbili kama ni tatu, alikuwa ameacha nyumba mbili tatu, alikuwa na mashamba, lakini wale watoto zake ndugu zake wakachukua kitanda alichokuwa analalia na televizio ambayo ilikuwa chumbani kwake, ndio akawa amempa kwambia, chukua hii thumuni yako. Na mama yule kwa sababu alikuwa hajui kile ambacho anapewa, ikabidi mama akawa amekwenda ameondoka. Inawezekana mama baadaye alikuja kujua baadaye, mmoja katika wale watoto akawa amefishwa, mmoja katika wale watoto akawa amefishwa. Mama huyo alikuwa hakuzaa kwa huyo mzee. Mzee alikuwa mzee mtu mzima tayari amekwisha kuwa na watoto watu wazima, akawa amemuoa mama huyo, ndio akafa kama mke, akafa huyo mama ni mke wake, lakini hakuzaa na huyo mzee. Pamoja kwamba hakuzaa, ni kwamba ana haki ya kupata thumuni yake, kwa sababu mzee tayari ana watoto wake wengine. Wale watoto wake wakawa wamempa kile ambacho walikiona wenyewe, Katika hawa watoto mmoja pia akawa amefishwa. Siku alipokuwa amefishwa na mama akawa amekuja kilioni. Ile siku ya kusambaza kilioni, mama akasimama akasema, wakati mlipogawa mirathi ya mume wangu nyinyi hamkunitendea haki, kwa hiyo ni lazima mnipe haki yangu. Wakawa wametuitisha, tukaenda kuambia kile ambacho mlichokimpa haikuwa sahihi. Ikabidi kuna mmoja ambaye alikuwa hayuko nchini, alikuwa yuko nje. Kuna wawili walikuwa wako, mmoja alikuwa nje ambaye alikuja hapa nchini Burundi. Alhamdulillah, alikuwa kidogo mama alikuwa na msimamo wa dini alhamdulillah. Na mwingine ndugu yake alikuwa pia yuko nchi nyingine. Yule mama ambaye tulikuwa naye tukamwambia, mama, haya ambayo mliyofanya yalikuwa na kinyume na sheria. Mama akasema, basi yale ambayo mnayaona ndio Mungu amesema, basi mama apewe. Ikabidi tumpigie simu yule ambaye aliyekuwa nje mwingine. Kupigiwa simu akatuonyesha kwamba haiwezekani, tulikushampa thumuni yake, tulimpa kitanda, tukampa tandiko, tukampa televizio, hayo hayo yanatosha. Tukamwambia, ami, hayo ambayo unayosema sio thumuni. Thumuni yake ni ukachukua mali za mzee. Kama mzee aliacha pesa ngapi ndio apewe sehemu yake, hiyo ndio thumuni. Kwa thumuni sio kile kitu ambacho mtu atajifikiria ndio thumuni ni kitu ambacho kinahesabika. Na ndio maana hata wakati wa kugawa mirathi, elimu ya mirathi ni elimu nyepesi sana, ni elimu nyepesi ambayo mtu ukimuelewesha mtu anaweza akaigawa wala haina matatizo. Ni elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alifanya kuwa nyepesi, na kila mmoja apewe kile ambacho anacho au kile ambacho alichopangiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tulichopenda kuashiria sana ni hapo kwamba mtu ambapo atakapokuwa amefishwa, asipatikani mtu ambaye hana haki katika mirathi ajiingize katika mirathi ya wengine. Pia yule mama ambaye atakuwa ana fungu lake asipewi tu kitu kusema kwamba hii ndio thumuni yake. Mali zihesabiwe, zikadiriwe, mali ni hizi zihesabiwe, zigawiwe, kile ambacho kitapatikana sehemu ya nani ndicho ambacho apewe haki yake kamili kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoipanga. Kwa hiyo Uislamu umempa mwanamke ambaye aliyefiliwa haki ya irth. Uislamu pia umempa haki ya kuolewa kama tulivyosema. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambaye alikuwa mfano wa kwanza. Mtume wake zake wengi walikuwa ni wajane, wale ambao waliofiliwa na waume zao ndio wengi ambao mtume alioa. Mtume hakumuoa mwanamke bikra isipokuwa Sayyida Aisha radhiallahu anha. Aisha ndiyo mwanamke mmoja ambaye mtume alimuoa bado angaliki mtoto mdogo au angali mwanamwali kama wanavyosema. Lakini wanawake wa mtume wote, mtume alioa wanawake 10 na ngapi? Naam. Mtume wanawake ambao aliokufa nao, mtume alikufa katika dhima yake mpaka wanawake 9. Lakini Khadija alikuwa tayari amekufa. Mtume alioa wanawake katika riwaya mtume kwa mtu mwanamke alioa wanawake 11. Alioa wanawake 11. Maana katika hao wanawake mwanamke mmoja Saida Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin ndiyo ambaye alikuwa mwanamke mdogo bikra, lakini wengine wote walikuwa ni watu wazima. Maanake Mtume salama anaweka kwenye vitendo kwamba hawa wakina mama ambao waliofiliwa na wanaume zao pia wana haki ya kuolewa. Kwa hiyo watizameni, waoeni ili waweze kuendeleza maisha yao, waweze kuendeleza maisha yao, tusiwachukii. Kuna jamii zingine ambazo mwanamke akishafiliwa na mume wake, na hii ni katika ambacho tukisema katika mila za Kihindi, mwanamke ambaye amefiliwa na mume wake anakuwa kama mkosi, bimaana hata mwanamume hawezi msogelea, anakuwa mambudhi, bimaana ametupa kama ni kiumbe ambacho hakina thamani. La, Uislamu sio hivyo. Uislamu umemuonesha japokuwa baada ya kufiliwa na mume wake angaliki insan muhtaram, angaliki ni mtu ambaye ana heshima zake zote kamili, ana haki ya kuolewa, ana haki zote, haki kamili kama mwanamke mwingine. Kwa hiyo Uislamu pia ukawa umemwekea mama huyo awe na haki ya kuolewa Tofauti kama tulivyosema na mila za Wahindi, tofauti na mila za baadhi ya mila za makafiri ambao akichagua kuolewa ataacha mirathi na akitaka mirathi ataacha kuolewa. Na hii pia ni inapelekea kuwa ufisadi mkubwa katika jamii, kwa sababu inawezekana mwanamke huyo alifiliwa na mume wake bado angali mdogo, miaka 25, miaka 30, ni kwamba bado anahitaji kuolewa, anabaki hivyo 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 hivyo. Kuna wakati fulani inafikia hata pengine mume alikufa bado hawajapata mtoto. Kwa hiyo mwanamke analazimika kufanya ufisadi pembeni asipati mtoto tu. Akimpata mtoto ni kwamba atafukuzwa na wala hatohisi, yote yatabakia pale. Ona jinsi, alafu summa baada dhalik, baada ya hapo wanalingania kwamba Uislamu umemponda mwanamke, Uislamu umevunja haki za mwanamke, ilhali Uislamu umeacha wazi. Yote hayo yako wazi kwamba utachukua chako, na hata kama tulivyosema kwamba ataolewa hata kabla mirathi yake haijagawiwa, ni kwamba ana haki ya kuja kupewa chake kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokimpangia huko katika mali za mke wake, za mume wake. Kwa hiyo hizi zote ni katika namadhij, mifano ambayo Mwenyezi Mungu aliweka au dini ya Mwenyezi Mungu imeweka katika kumkirimu mwanamke ambaye amefiliwa na mume wake, na kwamba haki zake zimekamilika sawa sawa, wala Uislamu haujamdhulumu haki yake. Ni kwamba kama tulivyoonesha, tofauti na mila zingine ambazo zimemdhulumu mwanamke haki ambazo ziko wazi na kumfanya awe kama mtu ambaye hana tena haki ya maisha, hana tena haki ya kuzaa, hana tena ya kuishi kama wengine, abaki kama mtumwa wa mali, achunge mali, wala asizai wala asiolewi, abakia hivyo. Na haya bila shaka ni kinyume na maumbile ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii yote ni katika mahasini ya hii dini, ni katika mazuri ya hii dini ambayo ni lazima sisi waumini Waislamu tuweze kuisoma dini yetu, tujue tofauti ya dini ya Mwenyezi Mungu ambayo Allah ametuongoza sisi kuwa Waislamu na tofauti ya mila zingine ambazo zote asili yake ni upotevu, zinakwenda kinyume na yale ambayo aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinakwenda kinyume na yale ambayo aliyofundisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni lazima katika umma, katika jamii zetu kuweza kuwatazama hao wakina mama ambao wanaweza kuwa walifiliwa na waume zao na hawana wa kuwasaidia. Kama tulivyosema, pia ni mlango katika milango ya thawabu, ambaye yule ambaye atakayejihimiza kwa shida za watu hao, Mtume akasema kwamba yule ambaye atakayejihimiza kwa shida za wanawake wajane ni mfano wa mujahid ambaye anapigana katika vita katika njia ya Mwenyezi Mungu, au yule ambaye anasimama usiku mzima akisali na mchana huu mtu huyo anakuwa amefunga. Haya ni baadhi ya yale ambayo tuliyotaka kuyataja katika wakati kama huyu, kukamilishia khutba ambayo tuliyoitoa katika wakati wa mchana. Na kama tulivyosema, ndugu zangu Waislamu, tukirudia kwa wazazi wale ambao bado wangali hai, falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tuwe wa kweli katika maisha yetu. Hii itakuwa ni dhamana, itakuwa ni dhamana kwa kizazi ambacho au kwa familia ambayo mtu ataiacha baada yake, baada ya kuwa yeye atakuwa amekufa. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, wale ambao watasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu wakasimama vizuri katika tauhid, Mwenyezi Mungu anasema kwamba watateremkiwa na malaika wakati wa kufa kwao, na malaika hao watawapa habari nzuri kwamba wasiwi na hofu kwa yale ambayo wanayoyaendea, wasiwi na uoga, pia wasiwi na huzuni kwa yale ambayo watakayoyaacha hapa duniani, familia wake na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ndiyo mdhamini. Kwa hiyo Mungu anasema waabshiru biljanna allati kuntum tuadun, wapeni habari ya kufurahisha kwamba wataingia katika pepo ambayo Mwenyezi Mungu aliyokuwa akiwaahidi. Kwa hiyo Allah Allah kwa wazazi kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wa kweli katika maisha yao, katika maneno yao, katika mambo yao yote. Bila shaka Mwenyezi Mungu anazitimiza ahadi kwa wale ambao watatimiza yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwaamrisha kuweza kuyafanya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.
Kwa nataka kuulizia, je, kama huyu mwanamke ambaye alikuwa na thumuni hapa, nilikuwa na maswali mawili.
Naam.
Huyu mwanamke ana thumuni hapa lakini alinyimwa. Je, atafanya aje kuipigania hiyo thumuni ili aipate?
Mwanamke ambaye anasema aliyokuwa na thumuni yake sehemu fulani kisha akanyimwa, bila shaka apeleke kesi yake kwa kadhi wa Kiislamu, asikimbilii katika hawa ambao si Waislamu. Ajitahidi apeleke kesi yake kwa kadhi wa Kiislamu, kisha kadhi wa Kiislamu au sheikh nini aingilie, aweze kusuluhisha hayo wazi. Kila yule ambaye alikula haki ya mtu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa hapa duniani hawezi kumwacha. Na kama vile insha Allah katika khutba ya Ijumaa, katika haki katika wengine ambao pia ni lazima kulindwa ni mayatima. Insha Allah katika wiki ijayo, katika mustadhafin, katika watu ambao ni madhaifu pia mayatima, na pia ndio ambao wengine wanadhulumiwa haki zao. Insha Allah ndio itakuwa maudhui ya khutba katika wiki ijayo, kwa sababu pia ni katika watu ambao pia wamedhulumiwa haki zao sana, watu wanakula haki zao. Mwenyezi Mungu kwa hao akawa ameonyesha kwamba yule ambaye atakayefanya hivyo ni kama vile anakula moto. Kwa hiyo pia apeleke kesi yake, asiache haki yake. Baada ya kuwa amefanya, amejaribu kiasi cha uwezo, wamemdhulumu, basi anaweza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah atamlipia kwa dhulma hiyo ambayo anaweza kuwa amefanyiwa na watu hao.
Na swali langu la pili nilikuwa nataka kuulizia, kwa hii hali tunazoea mjini, unamkuta mwanaume anabebesha mimba mwanamke, wanafika wanaenda kuishi naye hivyo hivyo bila kuoana. Je, huyu mwanaume akifa, huyu mwanamke anaruhusiwa kuikaa eda wala?
Anasema hali ambayo imezoeleka, mtu anakukutana na mwanamke wanazaa mtoto kisha wanaishi bila kuoana. Mwanamke akifishwa au mwanaume akifishwa, kuna haki ya kukaa eda? Hakuna, kwa sababu hakuna sababu ya kukaa eda, kwa sababu hakuna ndoa, ule ni hawara yake. Kwanza wanakuwa wameishi katika hali ya maasi, na mmoja kati yao akifa, hakuna haki ya mmoja kumrithi mwenzake. Pia kama tulivyosema kwamba mwanamke ana haki ya kumrithi mwanamume, pia na mwanamume ana haki ya kumrithi mwanamke. Inawezekana mwanamke ndio akaanza kufa, na mwanamke akianza kufa, pia wewe mume una haki ya kumrithi mwanamke. Mwenyezi Mungu akawa ameyataja ish walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad fa in kana lahunna waladun falakum rubu. Kinyume chake, ikiwa mwanamke ndiyo ataanza kufa, mtu amemuoa mwanamke, sawa, mwanamke huyu alhamdulillah anamiliki mali kabla hawajazaa au kabla huyo mwanamke hajazaa, mwanamke amefishwa. Mwanamke ikiwa mwanamke atakufa hakuacha mtoto na yuko na mali, mume wake anapewa nusu ya mali, nusu ya mali. Umemuoa mwanamke kabla hamjazaa au yeye hajazaa, unapewa nusu ya mali. Na pia hili ni tatizo lingine. Kuna wakati inafikia hata pia wanamume wanadhulumiwa, inafikia hali kama hiyo. Mwanamke anaweza kuwa pengine alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa kitu, amempa uwezo. Na kesi kama hii pia iliwahi kutokea pia kesi kama hii, lakini alhamdulillah vijana walikuwa ni wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika yao. Mama alikuwa na uwezo, alikuwa na uwezo kabisa, alhamdulillah, alikuwa na uwezo wake. Akaolewa na mume ambaye mume huyu ana mke mwingine, sawa, ana mke mwingine. Wakati alipofishwa huyo mama, mke akafa, huyu mke wake mwingine akafa, hawajazaa pia, walikuwa hawajazaa kwa sababu mama tayari alikuwa ameshakuwa mtu mzima, ni mtu alhamdulillah, yale ambayo tuliyosema kwamba ucha Mungu. Mama huyo kidogo alhamdulillah alikuwa katika masala ya dini alhamdulillah. Wakati alipofishwa pakapatikana watu wa pembeni katika familia, wakaanza kuingiza baadhi ya maneno, hapana, kile kitu sio cha kwake, ni mimi ndo nilikuwa nilimpa, isipokuwa tu mimi nilimwandikisha jina lake, alikuwa na nyumba.
Tu mpaka mtu anakuja anasema hapana, ile nyumba sio mimi ndio nilikuwa nimempa, lakini nimeandika tu jina langu, lakini ile nyumba ni yangu. Pakaanza maneno kama vile hayo. Lakini wale watoto wallahi walikuwa ni wacha Mungu, wakasema hapana, hizo zilikuwa ni mali za Mwenyezi Mungu, ni lazima tugawe kama jinsi sheria ya Mwenyezi Mungu inasema. Kuhesabia baadhi ya mali za mwanamke, kutana mwanamke yule ana mali yake tuseme inakuja kama milioni 60. Kwa milioni 60 Mungu anasema kwamba ikiwa mtaoa wanawake wamekufa hamjazaa watapata nusu, na ikiwa kama wamezaa mtapata robo. Sawa. Kwa hiyo mama yule kuhesabiwa mali yake atapata milioni 15. Mwanamke ambaye walioana, ambaye huyu jamaa ana mke wake mwingine, huyu ni walioona tu, pengine kwanza alikuwa sasa hata aishi mjini, alikuwa na ishi zake huko mikoani, akija Bujumbura ndio anakuja kwa mke wake, lakini ni mke wake kisheria. Ameanza kufa, watoto wakasema kwamba huyu tunakubali kwamba huyu ni mume wa mama, tunakubali kama huyu ni mume wa mama na mama amekufa, kwa hiyo apewe kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kipanga. Kwa hiyo mama huyu akawa mirathi ikagawiwa, yule mama yule mwanamume akapewa chake na wale vijana wakapewa chake. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwabariki hao watoto kwa sababu walipata sheria ya Mwenyezi Mungu. Wallahi Mwenyezi Mungu aliwabariki na wote wako vizuri, alhamdulillah, sababu walikwenda kwa sheria ya Mwenyezi Mungu, waliweka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio ambaye anayetoa baraka ya mali. Sio wingi baraka, mtu anaweza kuwa na mali mengi, lakini Mwenyezi Mungu akakuletea mitihani. Pia kuna wakati inafikia pia hata mwanamume akadhulumiwa. Pengine mwanamke alikuwa na mali, ameacha kaka yake ni mkali sana, wewe tutakupa nini wewe, hamkuzaa naye nini, na yeye pia ule mume anadhulumiwa. Kwa hiyo pia pande zote mbili lakini dhulma kwa upande wa wanawake ndio inakuwa kubwa sana zaidi kuliko kwa upande wa mwanamume. Kwa hiyo pia hata na hapo ambao wanaokuja sana kuleta matatizo inakuwa ni ndugu wa yule ambaye aliyofishwa, ima awe mwanamke au mwanamume, ndio ambao wanakuja kuleta matatizo katika hali kama hiyo. Kwa hiyo kila mmoja tumuogope Mwenyezi Mungu katika mirathi, tumuogope Mwenyezi Mungu katika mirathi. Kila mmoja apewe kile ambacho haki Mwenyezi Mungu alichomgawia. Mwenyezi Mungu wallahi ataweka baraka katika mali iwapo mali zitagawiwa kama jinsi alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuna matatizo katika mji wetu kwa sababu ya mirathi, na ndio maana pengine uzito wa matatizo pengine unakuja pengine kule kutokunani. Wanasema kwamba mtu lazima awe anatizama sababu za matatizo. Sababu za matatizo kuna wakati zinakuja katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa pengine unasali, unafunga, unafanya ibada zote, unaomba dua zako, lakini mambo hayaendi vizuri. Haujui kama pengine kuna mirathi ya watu unakula haramu, unakula haramu, haki ya mirathi ya mtu unakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapokei dua yako. Katika mambo wanasema katika wanachuoni, katika mawani'ul ijaba ni aklul haram, kula haram ni katika mambo ambayo yanazuia kupokelewa dua. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na ibada nyingi na nini, lakini kuna sehemu ya mirathi ambayo ni haramu ambayo anakula wala hajali wala au hajui, mambo yake yanakwenda vibaya, biashara haziendi, mambo hayaendi, lakini kumbe asili ni kwamba kuna dhulma katika mirathi ya mtu, anaweza kuwa anakula. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anambania, anamfungia kwa sababu kuna haki za watu ambazo anakula, au wale wahusika pengine wanaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu usimbariki huyu, kunungunika kwao pia Mwenyezi Mungu anakubania wewe. Kwa hiyo inawezekana pia katika hicho kama hicho kuwa kwetu na ugumu wa maisha pia, pengine watu wajitizame, inawezekana na hayo yanaweza kuwa ni sababu ambayo yanachangia kuleta ugumu wa maisha katika sisi. Wallahu ta'ala alam.
Naam Sheikh, nadhani tumeshasikia.